Mwanasoka kweli, karibu katika chaneli pendwa hii ya michezo, Michezo Kiganjani. Hii leo tunaenda kuangazia hii taarifa mpya ambayo imefika katika meza ya Simba. Taarifa hii ni kwamba Simba haichelewi. Ukizani wamepumzika kwenye dirisha hili la usajili, basi umekosea vibaya. Leo tunakujuza rasmi kuhusu mnyama mpya aliyekabidhiwa jezi ya Msimbazi. Karibu katika taarifa hii ya moto kuhusu usajili wa mshambuliaji hatari kutoka Ghana, Jonathan Sowah. Jonathan Sowah, mshambuliaji mwenye nguvu, kasi na kila intact ndani ya box. Amezaliwa mwaka 1998 na amekuwa gumzo kwenye ligi ya Ghana akiwa na klabu ya Medeama. Katika msimu uliopita, Sowah alifunga magoli muhimu akisaidia Medeama kutoa ubingwa wa ligi kuu Ghana na ndio aliongoza kama striker namba 1. Kwa wale mliofuatilia kwenye CAF Champions League, mnakumbuka alichofanyia CR Belouizdad. Hakika ni striker anayejua kupigania nafasi na Simba wamepiga dili la maana hapa. Simba wanajipanga upya baada ya misimu minne ya kuumia mikononi mwa watani wa jadi Yanga. Sasa wanataka mshambuliaji wa kutisha, mnyama kufungwa bila huruma. Sowah anakuja kuchukua nafasi ya wale waliokwama kama Okra na kina Leonel Ateba Mbida. Na pia kocha mpya wa Simba alitaka mtu anayejua pressure ya Afrika, mtu ambaye anaweza kucheza mechi ya kimataifa bila kufa moyo. Sowah anafaa hivyo, kazi hii anaiweza. Ana body, ana confidence na anajua kucreate chance hata akiwa peke yake. Simba hawataki lele mama. Dirisha hili la usajili limejaa harufu ya mabadiliko makubwa na Sowah anaonekana kuwa sehemu ya mkakati huo kama ataungana na wachezaji wenzake wengine. Lakini swali ni je, ataweza pressure mashabiki wa Msimbazi, mashabiki wanaotaka goli kila mechi, mashabiki wasiopenda jasho baridi? Hilo ni swali ambalo Sowah atajibu kwa miguu yake mwenyewe. Karibu Simba, Jonathan Sowah. Tanzania inakutazama, mashabiki wanakuota usiku. Je, utakuwa mkombozi au utatazama kama waliopita? Muda pekee ndio utakaoamua. Kwa sasa Msimbazi anatabasamu. Mwanasoka kweli, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tu uendelee kupata video zetu mpya pindi ambapo tunakuwa tunazi-upload mara kwa mara. Asante, ulikuwa nami Hezeri Lucas. Tukutane tena wakati mwingine, mwe na nyakati njema.